We go.
Leo hii kwa majina mimi naitwa Mike Makarena.
Iko sawa?
Sijawahi kuja kuongea neno la Mungu kwa sababu mimi kitu naamini, naamini Mungu na naamini Biblia. Kazi ile president alifanya Sunday kwa Jesus the Winner Roysambu kwa Pastor Mwai, Mwai asante. Sijawahi ona bishop, prophet mwingine bishop ambaye anaombea ukweli na anaombea watu wake wawe na pahali mzuri ya kukaa. Bishop Mwai anajengea watu wake kanisa wapate mahali ya kuombea, wapate mahali ya kurudishia Mungu shukrani na wapate mahali ya kukaa na watu wake. Kanisa si kanisa ya kuchezea. Ile kanisa ya Moi Sunday tutakuwa hapo. Yule anasema anaenda kwa Occupy, akuja Occupy tukiwa hapo. Sisi tutakuwa kwa kanisa. Kitu ile naweza heshimu, naheshimu koti. Naheshimu koti yetu ya TikTok, ladies and gentlemen, naheshimu judge wale wako pale, hata mimi ni member, tunaheshimu. Pale koti ni kesi unaleta, inasikizwa. Kila mtu asikizwe yule mwingine. Mimi nitakuwa upande wa Pastor Mwai wa kusema kanisa mpaka ijengwe, na nitasema na kwa nini na support president aendelee kuchangia makanisa. Mimi pia huwa nasagia kanisa zetu. Mimi nimejenga kanisa. Wewe mwenye utaki kutoa, kaa kwako, kaa na bibi yako, kaa na bwana yako, kaa kwa setani, uishi kuchomeka, uishi kulia umaskini, uishi kulia hauna pesa. Mimi na support president kwa sababu ya kitu moja. Mimi naamini Biblia. Ningeomba huyu rafiki yangu, ningeomba sister yangu hapa na ndugu yangu hapa anisomee Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 kuteremka hapo mpaka mstari wa 12. Uniambie Biblia inasema nini. Nataka uwasomee kwa sababu kuna watu wanaishi hii Kenya hawajui Mungu, hamjui Biblia, mnaishi hapo. Na ndio unaona Ruto anaishi kutolea kanisa. Mnapigana na yeye, yule ni spirit. Unapigana na mtu ambaye ako ndani ya Mungu. Unaita mtu ako ndani ya Mungu mwizi. Wao unaumia, unakufa na shinda ukipigana na mtu ambaye anatolea Mungu. Soma kwa Biblia, sio mimi nimeandika. Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 kuteremka mpaka 12. Wasomee.
Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi
Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Ni Biblia inasema.
mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lolote. Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula
Leteni saka kamili ghalani.
ili.
Malizia hapo, watasoma. Soma kutoka 8 mpaka 12. Sisi hatutakusomea, ni Biblia inasema. Na kama unaona kuna tatizo, soma Malaki 2, urudi nyuma na itakuelezea. Ruto anafuata kanuni na sheria za Biblia. Yeye ako ndani ya Mungu, ako kwa line ya Mungu. Na nataka kuambia Pastor Moi, usiogope mtu yoyote. Kanisa yako, ile kanisa tulikuwa tuna complain, ni mtu alifanya ile inaitwa sodomize. Alisodomize mtoto ya kijana. Hiyo ndio tulikuwa tuna complain. Hii yako wanalalamika juu ya president ametoa. Mimi mwenyewe mwezi uliopita nilitoa 5 million kama tithe. Nililipwa contract zangu zile nimefanya kazi. Na sikufanya Kenya, nilifanya nje ya Kenya, Tanzania, na nikatoa. Unaambiwa utoe tithe mahali wewe ukitaka Mungu akubariki. Kama hauna miguu uko kwa wheelchair, watu wakikuona waone kama unatembea. Mungu anasema wale wenye hawatoi wanakutana nao wanakaa kama wamepakwa mavi kwa uso. Ni Biblia inasema. Sisi tumeokoka ni kufanya hatujifanyangi. Wacha niambie president wa Jamhuri ya Kenya. Wacha niambie deputy president. Ng'ang'aneni kufanyia Mungu kazi, ng'ang'aneni kutoa sadaka ya Mungu, ng'ang'aneni kutoa tithe, kwa sababu hapo ndio maisha yenu iko nyinyi. Kuna maisha. Wachana na ofisi ya rais, kuna maisha yako yenye unapembeleza Mungu wako. Kuna maisha yako. Isipokuwa hii unasikia watu wakiongea hapa. Na nataka kuambia rais na niambie wa Kenya, saa hii ukienda kwa vinyozi zetu zote, nyinyi vijana mnalia hakuna kazi Kenya, hakuna nini. Ruto hata kuletea kazi kwa nyumba. Saa hii tu mtu tunaongea ngenge. Kuna vijana hapa wanatoka Rwanda ndio wanatunyoa. Saa hii kawo zetu zote ziko na vijana wa Kongo. Saa hii ukizunguka hapa wale vijana wanauza socks, wanauza kahawa, ni watu kutoka Rwanda. Kenya wageni wameingia 30,000.
Ni aje Kenya haina kazi na wageni wanapigania ukuja Kenya? Kwa hivyo kama mimi mlemavu ninaweza fanya kazi, wewe unashindana na makaratasi ikiwa hapa tu juu uko na degree. Mimi ni chairman wa my illiterate, nakwambia fanya kazi ile iko. Hakuna vile mtu atatoka Rwanda apate kitu ya kukula Kenya, mtu atoke Kongo apate kitu ya kukula Kenya na anunue nyumba, na wewe uko hapo tu ukingojea serikali ikuajiri kwa sababu una degree. That madness. Kwa hivyo nataka kuambia vijana wetu, tukipigania serikali wasaidie. Hata mimi si ati sikosoi serikali, nakosoa.